Lakini ni swala la wabunge, habari ya kusema, wacha wabunge waseme, maanake ndio kazi yao ya kusema. Lakini mimi kwa sababu ni mpelelezi, ndio najua natakiwa kufanya nini. Unaponiambia kwamba kwa nini sihoji watu wengine mpaka anamhitaji yule, ina maana sasa huyu anavaa viatu vyangu, yeye naye atakuwa mpelelezi. Hajui jarada tumefikia wapi, yeye anaruka tu anachosema kwamba kwa nini tusihoji watu wengine. Lakini waelewe kwamba wanafanya siasa kwa sababu kuna amani na utulivu. Lakini waelewe kwamba tungekuwa sisi tunafanya mambo ya siasa, uhalifu ungekuwa umekuwa mkubwa sana nchini hapa, wala hiyo siasa wasingefanya. Wanafanya siasa kwa sababu ya amani na utulivu uliopo. Lakini niwaachie tu wabunge waseme, kwa sababu ni wajibu wao na wanapata posho kwa sababu ya kusema. Lakini mimi nakwenda katika utekelezaji kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Ninachoomba wananchi watupe taarifa. Hii mambo mbunge anasema, mwache aseme, manake asiposema watajuaje yupo? Wache aseme na endelee kusema, anapata posho kwa sababu ya kusema, sio? Kwa hiyo tuache yeye aseme. Lakini sisi Watanzania na raia wema tusaidiane, wanaofanya uhalifu tuweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Hii ndugu zangu ya kusema watasema sana. Bila kusema yule aliyemchagua atajuaje yupo? Au sio? Ni lazima aseme, asiposema mwisho wa siku anajua ikifika wakati wa uchaguzi watampiga chini. Kwa hiyo ila anasema ili kusudi aonekane yupo. Lakini mimi nipo kwa mujibu wa sheria na nitakuwepo, kazi yangu ni kutimiza wajibu wangu. Uhalifu kama tumeshindwa kuzuia kama ulivyotokea, tutahakikisha kwamba kwa kupata taarifa za wananchi tutahakikisha kwamba tunawakamata wahusika. Lakini huyo kijana wao wanasema tuanze kupeleleza huku kwa nini? Sasa wanatufundisha kazi. Nimeona mbunge mmoja anakaa anasema sijui namna gani, kwa nini wasianze hivi, wasifanye nini? Naye tumwachie aseme, manake ukishakuwa na mdomo kwa kusema si lazima useme, waandishi wa habari. Kwa hiyo kimsingi sisi we are professional police officers, tunajua tunachofanya na ni kazi tumeisomea. Sasa wanasiasa nao wengine nao wamekuwa mapolisi, nao wanataka kukamata, nao wanataka kupeleleza. Sasa jamani, kazi ya ubunge imewashinda na mnataka kuwa sana nyinyi ni police officers. Kwa hiyo watuachie kazi ya polisi tuifanye kama police officers. Mambo mengine watuachie sisi. Tunachotaka kwao ni